Naam, ndugu wanahabari, habari za mchana. Niwakaribishe katika makao makuu ya chama chetu hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam, na nichukue fursa hii kutaka kuzungumza na wanachadema wenzangu na Watanzania wenzangu kwa ujumla. Kikao cha leo au wito wa leo kimsingi tumekusudia kutoa taarifa ya michango ambayo Watanzania waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi wametuchangia. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana Watanzania. Tangu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu alipowasihi na kuwaomba Watanzania watuunge mkono, kila Mtanzania popote pale alipo atuunge mkono, na tukazindua kampeni yetu ya Tone Tone, na Watanzania wamejitokeza na wameshiriki kwa nguvu kubwa sana katika kutuunga mkono kwenye jambo hili. Kwa hivyo ninawashukuru wanachadema wote na Watanzania wote ambao wametuelewa na wametuamini kabisa kwa misimamo yetu na mchango wetu ambao tumekusudia na tumekuwa tayari kutoa katika kuhakikisha haki na demokrasia inakuwepo katika taifa letu. Kwa hivyo ninatanguliza kuwashukuru sana sana Watanzania waliopo ndani ya nchi na waliopo nje ya nchi kwa mwitikio mkubwa sana wa wao kujitokeza kuchangia kwa njia mbalimbali ambazo tuliwashirikisha katika kampeni yetu hii ya Tone Tone. Na katika hatua ya awali kwa kweli imetuthibitishia bila mashaka kwamba ni kweli kabisa tone dogo, tone dogo inaweza kuleta na kusababisha mafuriko makubwa sana. Na niwahakikishe Watanzania wenzangu, sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu, nia yetu na dhamira yetu ni ya dhati sana kuhakikisha kwamba tunajenga taifa lenye haki, tunakuwa na mifumo ya uchaguzi ambayo inaaminika, ili Watanzania wanaposhiriki chaguzi hizi basi wawe na uhakika kwamba waliyemchagua ndio huyo waliyemchagua. Na wadau wengine wa siasa na chaguzi wanaoshiriki, basi wote tuamini mifumo yetu ya uchaguzi. Kwa hivyo kujitoa kwetu ni kwa dhati sana, na dhamira yetu ni dhamira njema sana, na tupo tayari kuifanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa sana. Kwa hivyo tutakuja kwenu Watanzania, tutawafikia pale tutakapohitaji kuwaelimisha, tutawaelimisha. Kwa hivyo tunawashukuru tena kwa kutupokea na kwa kuwa tayari kuchangia katika operation yetu hii ya Tone Tone. Fedha hizi ambazo Watanzania mnazitoa na ambazo mmezitoa ni kwa ajili ya kuifanya kazi hii. Itawezesha sisi tulio wachache na wengi waliopo huko kuungana kwa pamoja ili kuwafikia. Kwa hivyo tutahitaji kuweka mafuta kwenye magari, watu watahitaji kusafiri, tutahitaji kufanya vikao vya kuelimishana, viongozi wetu kwenye ngazi za majimbo watahitaji kufanya maandalizi ya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo ndivyo namna ambavyo fedha hizi zitakavyotumika, na tumewaahidi kila baada ya siku 7, tumewaahidi, ahadi hii tunaiweka kwenu Tanzania, kila baada ya siku 7 tutakuwa tunatoa taarifa ya mapato, jinsi ambavyo mnatoa fedha zenu, mtazijua zinavyotoka, mnavyozichanga, mtajua jinsi ambavyo zinatumika. Na nipende kuchukua fursa hii kumtambulisha rasmi kabisa kwamba mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu ambaye ndio tuliwapa jukumu hili, Mheshimiwa Godbless Lema pamoja na kamati yake, baada ya taarifa hii tunayoitoa hivi leo, kamati kupitia mwenyekiti watawajibika sasa kutoa taarifa hizi kila baada ya siku 7. Na haya ndio maelekezo ambayo viongozi wakuu tumetoa kama maelekezo kwa kamati ndogo hii kwamba kila baada ya siku 7 basi kamati itatakiwa kutoa taarifa kwa Watanzania kwamba wamekusanya kiasi gani. Kiasi chochote kile kilichokusanywa, chochote kile kilichokusanywa, kiwe kidogo kiwe kingi, kiasi chochote kile, taarifa itolewe kwa wananchi. Sasa nitoe taarifa hii ya mpaka kufika tarehe 1.
Mpaka kufika tarehe 1, fedha ambazo kupitia tone tone watu wamechanga katika njia mbalimbali tulizozieleza, kupitia akaunti yetu ya NMB, kupitia akaunti yetu ya NMB, fedha zilizochangwa na shilingi 16,858,471. Kupitia akaunti ya NMB wa Tanzania wamedondosha matone humo shilingi 16,858,461. Tunawashukuru sana Watanzania. Tone dogo limeweza kutengeneza shilingi milioni 16. Kupitia namba yetu ya M-Pesa, namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 0744 446 969. Watanzania wameweza kudondosha matone madogo madogo mpaka zikaweza kufika shilingi milioni 39,971,000 na shilingi 9. Milioni 39,971,000 na shilingi 9. Hii ni kupitia namba yetu ya M-Pesa. Watu Tanzania wamedondosha humo tone dogo mpaka imefika kiwango hicho. Kwa njia ya M-Pesa bill, kwenye tulitangaza jinsi ya kulipa kwa njia ya kulipa bili kwa njia ya M-Pesa. Watanzania wameweza kudondosha matone madogo madogo mpaka zikafika shilingi 5,785,670. Watanzania wameweza kudondosha matone madogo madogo mpaka zikafika shilingi 5,785,670. Kwa njia ya Mix Bill, Mix zamani ilikuwa inaitwa Tigo, unalipa kupitia Tigo, inaitwa Mix Bill. Tumeweza kuyakusanya matone kidogo kidogo mpaka yakafika shilingi 1,700,000. 1,700,000. Hivyo jumla ya fedha yote, matone matone haya, jumla ya fedha yote tumeweza kukusanya kutoka tulipo mwenyekiti wetu alipotangaza siku ya kwanza mpaka tukazindua, na ile siku tumezindua, jumla ni shilingi 64,315,150. Shilingi milioni 64 315,150. Hivyo tunawashukuru sana Watanzania kwa jinsi ambavyo mmetuamini, tumeweza kukusanya kiwango hiki. Nikiri kwamba zilitokea changamoto kadhaa katika mfumo wetu, hasa kwenye namba hii ya 07446969, na tumefanya mawasiliano na mamlaka husika na tupo katika kutatua changamoto hizo. Wachangiaji wengi wa Tone Tone walipata changamoto na kuna kiasi kikubwa sana, na kwa jinsi ya watu walivyo register kwetu kuna kiwango pengine kinaweza kuzidi milioni 150 mpaka 200, kwa sababu mfumo ulikuwa unaonyesha hata kama pesa iko kidogo milioni 1, lakini wachangiaji wengi walikuwa wanaambiwa mfumo umejaa. Kwa hivyo tumewasiliana na mamlaka husika na tunashukuru kwa sababu changamoto hizo zinatatuliwa, na hivyo Watanzania waendelee kudondosha matone matone ili lile kusudio jema ya kazi hii ambayo tumekusudia kuifanya basi tuweze kuifanya. Lakini pia nichukue fursa hii kutambulisha kwa sababu matone tone haya tunatamani kila mtu ashiriki, na kwa mwitikio huu ambao tumeuona basi tumefungua milango ya kila mtu aweze kushiriki. Kwa hiyo tumetengeneza njia zingine tena ambazo zitakuwa fursa kwa Watanzania kuendelea kushiriki kutoa matone tone haya. Kazi hii na kusudio la sisi kutengeneza mfumo huu wa tone tone ni chama hiki kiwe kwenye mikono ya Watanzania wenyewe. Chama kinapokuwa kwenye mikono ya watu, kinaendeshwa na watu, basi chama kinakuwa na wajibu na kinalazimika kuwajibika kwa watu. Kwa hivyo sisi jambo hili kwetu ni jambo linaloonyesha utayari wa unyenyekevu wetu wa kwamba tunawajibika kwa watu, kwa maana ya kundi kubwa la watu. Kwa hivyo tumetoa fursa hii sasa kwamba kupitia application ya sim banking, wenye sim banking application kwa njia ya CRDB Bank, unaweza sasa ukachangia tone tone kwa malipo ya kujirudia. Kwa hivyo wale wote wenye mfumo application ya sim banking kwenye simu zao, sasa unaweza ukachangia chama hiki kwa tone tone kwa malipo ya kujirudia, kwamba utakapo subscribe basi unaweza kile ulichotaka kukichangia basi kikaendelea kuchangiwa kwa kukatwa moja kwa moja kupitia application yako. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya, unafungua application yako kwenye simu yako, application ya CRDB, utaingia sehemu ya malipo. Utakapoenda kwenye sehemu ya malipo, basi utaingia malipo ya bili yanayojirudia. Malipo ya bili yanayojirudia. Basi pale utabonyeza ongeza malipo yanayojirudia. Kisha utaingia mpiga bili. Mpiga bili utatafuta jina Chadema kwenye sehemu ya kusearch pale, kwa sababu orodha ni ndefu, utaandika neno Chadema, kisha utaingiza namba ya malipo. Namba ya malipo ni namba 1 2 3 4. Hiyo ndio namba ya malipo. Alafu mfumo utakuhitaji uweke kiasi. Kwa hiyo utaweka kiwango cha tone lako ambacho unataka kijirudie kila siku au kila wiki au kila mwezi au kila mwaka. Kwa hivyo tumerahisisha tone hilo. Utachagua ujirudie siku au wiki au mwezi. Baada ya hapo utaweka marudio ya makato kwa siku, kwa mwezi au kwa mwaka. Kisha utabonyeza malipo, utaweka tarehe ya kuanza malipo. Kwa hiyo kama ni leo utaweka tarehe ya leo, tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025. Alafu kisha utaweka tarehe ya mwisho ya malipo. Kama ni Disemba mwaka huu 2025, Disemba mwaka 2026, Disemba mwaka 2027, na baada ya hapo utathibitisha. Utakapothibitisha basi kila siku au kila wiki au kila mwezi au kila mwaka ya tarehe uliyoiweka, yale malipo uliyoyathibitisha basi yatakuwa yanajirudia, na hapo utakuwa umeshiriki kwenye kuchangia tone tone, na hivyo utawawezesha wapiganaji kuweza kufanya kazi hii ya utume na utumishi ambao tumekuwa tayari kuifanya kwa ajili ya taifa letu tunalolipenda, taifa la Tanzania. Lakini niwakumbushe pia kwamba kwa njia ya M-Pesa unaweza ukafanya malipo ya kujirudia, na ni rahisi sana. Utakapoweka malipo haya ya kujirudia, basi huna haja ya kurudia tena. Itakuwa ni kila siku, kila wiki, kila mwezi, ile tarehe mchango wako utakuwa unaingia moja kwa moja, moja kwa moja kwenye akaunti ya chama. Kwa unachotakiwa kufanya kwa watu wenye namba mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa, malipo ya kujirudia tone tone, unachotakiwa kufanya ni kama ifuatavyo. Unashika simu yako, halafu utabonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Kisha utachagua namba 4, lipa kwa M-Pesa namba 4. Kisha utaingiza malipo ya kujirudia, utachagua namba 9, malipo ya kujirudia. Kisha utachagua namba 1 kwa maana ya weka malipo ya kujirudia. Kisha utachagua namba 3, weka namba ya kampuni. Kisha utaweka namba ya kampuni ambayo ni 1 1 1 3 3 3. Hiyo ndiyo namba ya kampuni. Moja moja ziko 3 na tatu tatu ziko 3. Baada ya hapo utaweka namba ya kumbukumbu. Namba ya kumbukumbu ni 1 2 3 4. Utakapoweka namba ya kumbukumbu utaweka kiasi. Utaweka sasa kiasi cha tone lako ambalo unataka kijirudie kila siku, kila wiki, kila mwezi. Utaweka kiasi chako kama ni shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 5000, shilingi 10,000, shilingi 100,000, shilingi laki ngapi, kila moja ataweka. Baada ya hapo weka jina la malipo. Jina la malipo utaandika neno Chadema. Halafu utaweka marudio sasa, hilo tone lako ijirudie kila baada ya siku au wiki au mwezi, utachagua. Na baada ya hapo utaweka tarehe ya kuanza malipo yako.
kwamba leo tarehe 3 ninaanza kuchangia lile tone langu kwa chama. Na baada ya hapo itakuuliza weka tarehe ya mwisho. Utachagua iishie mwezi wa 12 mwaka huu, iishie mwezi wa 12 mwaka 2026, iishie mwezi wa 12 mwaka 2027. Utakapoweka tarehe ya mwisho utaweka namba ya siri, utaweka lile neno lako la siri, na baada ya hapo utabonyeza 1 kuthibitisha malipo yako. Na baada ya hapo utakuwa umeunganishwa rasmi kwa mfumo wa malipo ya kujirudia, aidha kila siku, kila wiki, kila mwezi. Hilo litakuwa ni tone lako ambalo umelitoa katika kwa chama, na hivyo utakuwa umewawezesha wapiganaji kufanya kazi ya ukombozi katika taifa letu. Kwa wale wenye namba wenye mitandao ya Airtel, katika hatua ya sasa mfumo wa Airtel unaweza kuchangia, na bado hatujakamilisha mfumo wa utaratibu wa kulipa kwa kujirudia. Kwa hivyo ili uweze kuchangia unaweza kufanya hatua zifuatazo. Kwa wale wenye namba ya Airtel, Airtel Money, utachukua simu yako unabonyeza namba nyota 150 nyota 60 alama ya leri. Baada ya hapo utachagua namba 5, lipa bili. Baada ya hapo utaingiza namba ya kampuni, na namba ya kampuni utakayoingiza ni namba ifuatavyo: 998398. Na baada ya hapo utaweka namba ya kumbukumbu. Namba ya kumbukumbu ni namba 1234. Utaweka kiasi chako ambacho unataka uweke tone lako, na utaingiza neno la siri, na hapo utakuwa umechangia kwenye tone tone. Kwa wale wenye Mixx ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Airtel Money, ilikuwa ikiitwa Tigo Pesa. Kwa wale wenye Mixx, hali kadhalika Mixx bado hatujaweka mfumo wa kuchangia kwa kujirudia. Kwa hivyo unaweza ukaweka tone lako kama ifuatavyo. Utabonyeza namba nyota 150 nyota 01 alama ya reli, kisha utachagua namba 4, lipa bili namba 4, na kisha utaweka namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni namba 213050. Hiyo ndiyo namba ya kampuni. Kisha utaingiza kumbukumbu namba. Namba ya kumbukumbu ni namba 1234. Halafu baada hapo utaweka kiasi cha fedha, kama ni shilingi 1000, kama ni shilingi 2000, kama ni shilingi 5000, 100,000, 500,000. Kisha utaweka neno la siri, na baada ya hapo utakuwa umedondosha tone lako na umechangia katika kazi na katika harakati ambazo Chadema tumekuwa tayari kuzifanya kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu. Kwa hivyo nimalizie kwa kuwashukuru sana Watanzania. Tunauona mwamko mkubwa sana, watu wanapiga simu sana, watu wamekuwa tayari kuchangia, na hivi punde Watanzania mtatuona barabarani, tutafanya mikutano ya hadhara, tutaelimisha mambo mengi sana ambayo ni haki yenu kuyajua, kuyafahamu. Tutawaunganisha Watanzania wote kwa sababu hamu yenu na shauku yenu kutuona barabarani ni kubwa sana, nasi tunafahamu hivyo. Kwa hivyo hivi punde mtatuona barabarani na tutaungana nanyi Watanzania wenzetu kufanya kile ambacho mnakitarajia au kile ambacho mnakisubiria kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na kazi hii itaongozwa kwa nguvu kubwa sana na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu, pamoja na makamu wake Mheshimiwa John Heche, pamoja na katibu mkuu. Tutafanya wajibu huu, tutazunguka katika maeneo yote nchi nzima. Kazi hii tutaianza nyanda ukanda wa kusini, mikoa ya Ruvuma, Mtwara, na tutazunguka nchi nzima kwa siku si chini ya 48. Kwa siku 48 tutakuwa barabarani tukizungumza mambo ambayo tunaamini kabisa katika kipindi na wakati huu wananchi na Watanzania wanayahitaji kuyasikia, na mathalani kwa ujasiri kabisa niseme wanahitaji kuyachukulia hatua. Hivyo ninawashukuru wanahabari kwa kutufikisha ujumbe huu, na asanteni kwa kunisikiliza.